Unahamasisha mashabiki wakikusikiliza, wanaona kabisa hapa kuna kitu kweli, Yanga inastahili kufuatwa. Kupitia wewe, watu wengi sana wamejoin Yanga, watu wengi sana wameona Yanga ni timu ambayo imenyooka, imesimama. So far, kwanza kabisa kabla tujaingia kwenye game ya leo ya Yanga versus Ken Gold, nataka nijue muda wote ulikuwa wapi?
Sio kwamba nilikuwa wapi, mimi nipo na kila kitu kina wakati wake. Ni almost miaka 8 nimeipambania Yanga kwa ushabiki ule kindakindaki, ilipo Yanga nipo, lakini ilifika time tunahitaji kutafuta maisha ya ziada, kwa sababu Yanga hulipwi mshahara, hupati chochote na nini, ila unatumia pia energy yako, unatumia kile kidogo unachojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ilifika wakati nikaona ni muda sasa wa kutafuta kwa ajili ya kupambana ili niweze kuifikisha familia yangu mahali fulani. Actually naona watu wengi sana wananiulizia na wengine kudai kwamba labda nimefukuzwa kwenye Yanga sijui ni nini, lakini ukweli ni kwamba sijafukuzwa kwenye Yanga. Niliamua tu nitafute maisha kwa ajili ya familia yangu, lakini pia kuna wengine wanadai kwamba labda nina ugomvi na viongozi. Sina ugomvi na kiongozi yeyote, na viongozi wote ni watu wangu wa karibu, akiwemo rais wa klabu yetu Engineer Hersi, kina Ali Kamwe, yani almost viongozi wote wa klabu mimi sina shida nao, sema tu ni kwa sababu nimejaribu kubadilisha maisha fulani, kwamba kuna maisha mengine ni lazima yaendelee, kwa sababu hii Yanga ipo tu, unajua eh? Yanga ipo na itaendelea kuwepo hadi sisi tunakufa, tutaiacha ikiwepo. Sasa sisi ni watu ambao tuna familia, kesho na kesho kutwa, huu muda ambao tulikuwa tunautumia kwenye Yanga utatuhukumu kesho na kesho yake, kwa sababu hatutaki kuwa kama hao wazee ambao wakishakosa wanakuja na vikaratasi, oh, mimi naijua Yanga, oh, Yanga sijui nini, na kuleta mtafaruku kwenye klabu. Kwa hiyo that why niliamua kusema kwamba acha nibadilishe kwanza style ya maisha ili nipambane kwa ajili ya kuingizia familia yangu kitu chochote. That why hata muonekano wangu unaona eh? Sijui umenielewa?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Ya kama hivyo, yani kama hivi unavyoona.
Kuona na kuona.
Sawa.
Sahihi kabisa.
Ya kwa hiyo kuna utofauti fulani hata ukiniangalia.
Tumepata tabu kidogo kukupata, yani mpaka tumekupata tumehangaika kidogo. Sasa swali jingine. Unadhani ni lini ambao sasa utarudi rasmi kwa wanayanga wanaokutegemea na wanaokusikiliza au wanaokufuata? Kukusikia kama zamani tulivyokuwa tunakusikia.
Kunisikia kama zamani sidhani kama itatokea, sawa, kwa sababu tushabadilisha maisha eh. Nashukuru Mungu hapa nilipofikia si mbaya, lakini hakuwezi kunirudisha nyuma tena, bali nitaendelea, na kama nitarudi, labda nitakuja kuwa mtu mwingine mwenye msaada fulani katika Yanga, lakini sio kama nilivyokuwa, kwa sababu kule nimepita, naenda level nyingine, na sasa hivi even maisha yangu yenyewe yameshakuwa level nyingine, si ndio? Kwa hiyo tunahitaji kuendelea, na ipo siku tutakuja kuwa wadhamini wa Yanga. Trust me.
Nakubali. Okay, kitu kingine. Yanga versus Ken Gold. Naona sasa hivi Yanga ina muendelezo mzuri. Imekuwa ikishinda goli back to back, ikishinda mechi back to back. Sasa hivi wameonyesha kwamba kweli wao ni Young Africans, kweli walitoka kimataifa na ndani hapa tunaonyesha kabisa kwamba kwa upinzani hatuoni mpinzani bado. Kwa haraka haraka kwa wana Yanga hawaoni mpinzani bado. Kwa leo game ya Ken Gold versus Yanga, mtazamo wako juu ya mechi nzima leo umeonaje?
Siwezi kuwa na mtazamo wa tofauti na magoli ambayo tumeyapata. Sawa sawa, tumepata ushindi, tumepata magoli mengi. Sasa sina kikubwa cha kuizungumzia Ken Gold. Ken Gold bado ni timu ndogo ambayo inahitaji kupata experience ya kucheza na mechi kubwa kubwa, yani timu kubwa kubwa kama Yanga na hizi timu zingine zingine, sawa. Kwa hiyo kwa mimi kumpiga Ken Gold goli hizi ambazo zimepatikana si ajabu, sawa sawa, si ajabu na haijastaabisha na si sehemu ya kujimwambafai, kwa sababu Ken Gold bado ni timu changa ambayo haiwezi fikia hata robo ya uwekezaji wa timu ya Yanga, si ndio? Lakini niseme tu kwamba uwezo tulionao Si wa kushindana na Ken Gold wala si wa kujioneshea mbele ya Ken Gold. Oh, niseme tu kwamba labda swali hili ungeliweza kulileta baada ya mechi ya tarehe 8 mwezi ujao nitakapokutana na mtani wangu. Baada ya hapo pengine ndo naweza nikawa na la kuongea sasa zaidi ya hili hapa. Sijui umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Yeah.
Na unadhani kwa game ya leo ni mchezaji gani ambaye unaweza ukamweka kama man of the match kwa game ya leo?
Ni ngumu kwa sababu wengi zaidi wameperform vizuri, wengi wengi wengi. Sasa kuchagua huyu na huyu wakati upande wangu mimi Yanga wamecheza vizuri, sijaona, siwezi kuchukua.
Sema kuna man of the match bana. Wewe man of the match ni nani?
Nisikilize, mimi kama mimi ni mtu binafsi, siwezi kutoa man of the match kwenye hii mechi, sijui umenielewa. Kuna man of the match ambayo itapatikana tarehe 8, huyo huyo ndo atakaye kuwepo. Sijui umenielewa vizuri, lakini kwa Ken Gold siwezi kutoa man of the match nikasema wewe ni man of the match. Ah, hapana, si, yani ni mechi ambayo ni kawaida, yani hata hizi goli ni chache, ni chache sana ya.